Wakulima wa chai wameitaka mamlaka ya ustawi wa majani chai kutolipa mamilioni ya pesa ya zinazodaiwa na mawakili. Mawakili 14 kutoka kampuni mbalimbali wanaidai KTDA na muungano wa wakulima wa chai malipo ya huduma zao katika kesi mbili kuhusu sheria ya chai ya mwaka wa 2020. Wakulima hao wanadai kuwa hawakuidhinisha huduma za mawakili hao na hivyo pesa zao zisitumike kuwalipa.
Wale watu ambao wamekuwa wakinyanyasa hao, hatuwezi kurudi kwa mfuko yetu kulipa hao. Haiwezekani, haitawezekana. Na kama itabidi mrudishe kesi jikoni, mrudishe. Na sisi pesa ya mkulima haitatumika na mtu yoyote.
Mkulima ametafuta pesa na tabu sana. Tunanyesewa kwa masaba, vikapu tunabeba, na hii vikapu tunabeba tukipeleka kwa center sasa inakuwa ni pesa. Sasa hiyo pesa ndio sasa zinakuja kukatwa, zinapelekwa makotini.
Vile tuliambiwa na president wetu ati tuwe tunafanya kazi ndio tupate pesa kwa mfuko. Sasa tunataka sisi tuendelee na kufanya kazi ile tunafanya ya kuchuna chai. Tunachuna kukiwa na baridi, kukiwa na mvua, mvua kubwa inatunyeshewa kwa chai. Sisi tunataka kwenda mbele.
It would be very helpful if these people who are going to the courts to sue us or to sue the directors who are there should not be given any chance to continue with their duties, which is very bad.